أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Baada ya kwamba jana tulilifungua darasa letu rasmi kwa aya hii tuliyoisoma, aya iliyopo katika surati al-Baqara aya ya 233, aya ambayo inatubainishia ahkamu radhaa, hukumu za kunyonya na kunyonyesha. Manake katika kunyonya, katika tendo hili kuna mwenye kunyonya na kuna mwenye kunyonyesha. Kwa hivyo ahkamu za mwenye kunyonywa na ahkamu za mwenye kunyonyesha. Wenye kunyonyesha ni wawili, wanaonyonyesha ni wangapi? Ni wawili. Anayenyonyesha ni mama na anayenyonyesha ni baba. Baba pia anaingia katika hukumu. Alladhi tasabbaba allaban, yule ambaye alisababisha yule mama awe na nini? Na maziwa. Kwa hiyo wenye kunyonyesha ni wawili, ni baba na mama. Hukumu inamfuata mama katika masala ya kunyonyesha, ndiyo hukumu inamfuata nani? Baba. Na ndio ikawa sharia ni haramu, mama atapata madhambi wakati atakaponyonyesha mtoto yoyote mwingine pasina idhini ya nani? Ya baba. Ni lazima apate idhini ya mwenye maziwa, yule aliyosababisha yeye kupata yale nini? Maziwa. Wani wa mama si wako kila siku, si wako kila wakati, mbona atoi maziwa? Yale maziwa kuna kazi iliyosababisha maziwa yafanyeje? Yatoke. Sasa yule aliyofanya ile kazi akaingiza mtoto akazaa akapatikana maziwa, ana haki juu ya yale maziwa. Hufai kunyonyesha mtoto yoyote wewe kama mama pasina idhini ya mwenye nani? Ya alokujaalia sababu ikawa yeye umepata yale maziwa. Kwa hiyo wenye kunyonyesha ni wangapi? Ni wawili, ni mama na baba. Na mwenye kunyonyeshwa mara nyingi huwa ni mmoja, ule mtoto anayenyonya. Sasa tuangalie ahkam za watu kama hawa. Je, kimasala ya kisharia kulingana na mtizamo wa aya hii. Suala la kwanza tukijiuliza ni hukumu ipi inayomwandama yule mwenye kunyonya Au wenye kunyonywa. Wenye kunyonywa ni wawili tumesema. Hukumu gani? Masala yana kwamba kunapatikana uharamu. Uharamu wa nini? Wa kuoa na kuolewa. Yule aliyenyonya yaharumu alaihi almurdi'a, ni haramu kwa yule aliyonyonya ummahatuha, mama zake. Huyu mtoto alionyonya anakuwa ni haramu mama zake wa kunyonya. Mama zake wa kunyonya ni wapi? Yule mama aliyomnyonyesha na yeye ana mamake ambaye atakuwa nani yake? Atakuwa nyanya yake. Sasa wa in ala, hata wakenda juu, mfano mnyonyeshwa na msichana aliozaa kwa miaka 16, 17, na huyu msichana ana mamake, na mamake mwingine pia uko hai, na mamake mwingine pia uko hai. Msichana na manyanya wangapi? Wawili wako hai, pamoja na mamake tayari wa mama wangapi? Watatu, pamoja na yeye wanne. Kwa hivyo wewe silsila yako, yule aliyokunyonyesha ni mamako, na mamake ni nyanya yako, na nyanya yake ni nyanya yako. Wa ina ala, hata ikienda juu namna hii, nakuwa ni haramu wale kuwaoa, kama vile wewe ni haramu kumuoa mamako aliyokuzaa katika uzazi wake na kwenda juu wote ni haramu vile vile kwa nasaba. Kwa hivyo wewe ulionyonya ni haramu kwako mama waliokunyonyesha, kwanza. Ya pili, wa akhwatuha, na ndugu zake wa kunyonya. Hapa ndugu wa kunyonya waweza kuwa mara mbili. Ndugu wa kunyonya waweza kuwa mara ngapi? Mara mbili. Kuna ndugu ambaye yeye ametoka atokapo ameletwa kwa huyu mama kunyonya, si mamake wa kumzaa. Na wewe umetolewa utokapo umeletwa kwa huyu mama kunyonya. Nyinyi wawili mshakuwa ndugu wa kunyonya. Na kuna ndugu wa huyu mama ambaye ni watoto wake aliofanyaje? Aliowazaa. Pia wale watoto wake aliowazaa, wewe washakuwa nani? Ndugu zako, kwa sababu ule wamezaa, hata kama hakuwanyonyesha. Mfano huyu mama alizaa mtoto, mtoto kama ule ukawa na matatizo ya kunyonyesha, hakumnyonyesha mtoto ule, akanyonyeshwa na mama wengine, lakini wewe kwenda kanyonya kwa huyu mama ambaye ule mtoto wake hakufanyaje? Hakumnyonyesha, tayari yule mtoto atakuwa wewe nani? Ndugu yako. Kwa hivyo wa akhwatuha, na ndugu zako, na ndugu zake wa kunyonya au ndugu zake wa kuzaliwa na yule mama, yeye yule alionyonya kwa yule mama. Wa ammatuha, na mashangazi. Huyu mama ambaye kwamba wewe umenyonya, yale maziwa ulionyonya ni ya baba fulani, ndio ama sio? Sasa yule baba kwako wewe atakuwa ni haramu, na ndugu zake baba wa kike kwako wewe watakuwa nani? Mashangazi. Shangazi ni ndugu yake baba, na khalati ni ndugu yake nani? Mama. Sisi kwa lugha yetu iliyoendelea sasa hii, all of them they are aunts, si ndio? Wote wanaita nani? Wanaitwa ma aunts, si ndio? Kwa lugha ya kisasa, ndugu wa kwa baba anaitwa aunt, na ndugu wa kwa mama anaitwa nani? Auntie, si ndio? Lakini kilugha ya Kiswahili kuna shangazi ni ndugu wa kwa baba, na kuna khalati ni ndugu wa kwa mama yako. Na Kiarabu kuna amma, shangazi ndugu wa kwa baba, na khala ndugu wa kwa nani? Wa kwa mama. Sasa yule baba alionyonyesha, ambaye maziwa ya yule mama yamesababishwa na yule baba, wewe ulionyonya yule baba atakuwa nani? Ni babako. Na ndugu zake yule baba wa kike watakuwa nani? Ni mashangazi zako kwa kunyonya. Na ndugu zake yule baba wa kiume watakuwa nani? Ni maami zako kwa kunyonya. Nafikiri tuko wazi mpaka hapa. Tayib. Wa khalatuha, na makhalati pia wanakuwa ni haramu. Wa banatuha, na mabinti waliozaliwa na ule mama. Wa banatu baniha, na mabinti wa watoto wake. Banatu baniha Yule mama mathalan ana mabinti zake, ambao wewe yule mabinti zake itakuwa nani zako kwa kunyonya? Ndugu zako. Sasa wale mabinti na wao wakazaa watoto wa kike. Wale watoto wa kike itakuwa wewe pia nani? Mabinti zako, kwa sababu wewe ni mjomba wao. Wa banatu baniha wa banatu banatuha, hivyo hivyo katika hukumu ya kunyonya. Kwa hivyo masala ya kunyonya yanaharamisha kupatikana ndoa baina ya wewe ulionyonya na kwa yule ulionyonya na familia yake yote kwa mfumo, kama vile ilivyokuwa ni haramu wewe ndoa kwa familia yako uliozaliwa nao. Na ndio haya ameyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema yaharumu min arradha'i, inakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya, ma yaharumu minan nasabi, kama vile ilivyokuwa ni haramu kwa sababu ya nini? Ya nasaba. Tayeb, ikiwa tupata hukumu ya kisheria kunyonya inakuwa ni haramu, ma hiya muddati ar-radha almujibu litahrim, ni muda upi mtu akinyonya itakuwa yeye ameambiwa wewe umeingia katika hukumu ya uharamu wa kumuoa ule mama ulionyonya kwake? Yani ni umri upi mtu akinyonya ataambiwa wewe ni haramu kumuoa ule mama na mabinti zake ni dada zako, na imekuwa dauri ya nasab ni haramu kwako, kama vile tulivyoeleza hapo nyuma. Ni umri gani mtu akinyonya? Jamhurul ulama, tukisema jamhur maana yake Kiarabu, lakini kwa Kizungu tutasema majority. Nasema nini? Majority ya wanazuoni, yani tutasema 90% ya wanazuoni au hata zaidi ya 90% ya wanazuoni. Majority ya wanazuoni wanasema, na tukisema masala ya majority tunazingatia katika wale wanazuoni wanne, alfuqaha al-arba, ulamau al-madhahib, wanazuoni wanne wenye nini? Wenye madhahib, ambao madhhab manne, madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa na madhhab ya al-Imamu Malik, madhhab ya al-Imamu Shafi'i na madhhab ya mwisho ni madhhab ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa wanazuoni wanne, watatu wakisema kauli moja, istilahi ya ulama wanasema jamhur, majority. Watatu wakishika kauli moja, na mmoja akiwa amekwenda kauli moja, huwa yeye hakuingia katika majority. Kwa hivyo hii ndio istilahi ya ulama ulfiqh walioitumia. Ikiwa wanazuoni wote wanne wameafikiana kauli moja kwa pamoja, basi unasema ittifaqul fuqaha, itifaqi ya wanazuoni wote wangapi? Wanne. Sasa tukisema jamhur, majority, ni maana wanazuoni watatu wameafikiana. Wa kwanza ni nani? Malik na Shafi na Ahmad. Hawa watatu wameafikiana kwamba at-tahrimu alladhi yajri majra an-nasab ma kana fil hawlain, utapatikana uharamu wa kuthibitisha kwamba huyo amekuwa yule mama hafai kumuoa na mabinti zake, ni lazima kunyonya kwenyewe yule mtoto alionyonya awe kati ya miaka miwili, awe kati ya miaka mingapi? Miwili, awe hajapitisha miaka miwili. Lakini ikiwa mtu amepitisha miaka miwili, haiambiwi nyonyo lile itakuwa ni nini? Itaambatana na utaratibu wa uharamu wa kisharia. Lazima mtoto awe ni mtoto kati ya miaka mingapi? Miwili, kama ilivyokuja katika Qur'an. Wana dalili zao wanazuoni hawa watatu. Dalili yao ya kwanza ni aya ambayo hii tumeisoma. Mwenyezi Mungu asema yurdhina auladahunna haulaini kamilain, lazima mwenye kunyonya awe katika miaka miwili kwa hii aya. Mwenyezi Mungu asema haulaini kamilain. Dalili ya pili walosema nyonyo lenye kuharamisha lazima awe ni mtoto mwenye miaka chini ya miaka miwili, Dalili ya pili ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la radhaan, hakuna nyonyo litaharamisha kuwa yule mama atakuwa ni mamake, illa ma kana fil haulain, isipokuwa kunyonya kwenyewe kuwe kati ya miaka miwili. Hadithi ya pili ambayo imetilia nguvu madhhabi ya jamhuri ulama asema innama radhaa min almajaa. Hadithi hii asema kwamba hakika nyonyo litakaloharamisha yule mama awe ni mamake, min almajaa, ni nyonyo ambalo limesababishwa na njaa, yule mtoto aweze kula, ategemea yale nini, maziwa. Kwa hivyo hadithi hizi zote zimetilia nguvu kwamba mwenye kufaa kuambiwa huyu ameharamika yule mama ni mtoto aliyoko chini ya miaka mingapi? Miwili, kwa madhhabi ya jamhuri ulama, isipokuwa ala Abu Hanifa na kauli moja ya Imamu Ahmad asema kwamba anna muddata radhaa, muda wa kuharamisha kunyonya, sanatani wa nisfu. Huyo ameongeza asema ni miaka miwili na nusu. Yani mtoto akinyonya akiwa bado hajafika miaka miwili na nusu, akiwa hata amepitisha miaka miwili, ako miaka miwili na miezi mitano au ako miaka miwili na mwezi wa sita, akanyonya kwa mama, kwa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa yule mama atakuwa nani? Mamake. Lakini kwa madhhabi ya jamhuri ulama yule mama atakuwa mamake hawi. Tuko pamoja? Kwa madhhabi ya jamhuri ulama wamesema ni lazima mtoto awe katika miaka mingapi? Miwili. Ina maana akinyonya juu ya miaka miwili na mwezi mmoja, miwili, mitatu, yule mama haambiwi nani? Mamake. Kama tena hapo. Kwa madhhabi ya Abi Hanifa mtoto akinyonya kwa mama akiwa mtoto ashafika miaka miwili na miezi mitano, bado atazingatiwa ule mtoto, ule mama nani? Ni mamake, kwa madhhabi ya Abi Hanifa, kwa sababu yeye asema ni sanatani wa nisfu, muda unaozingatiwa ni miaka miwili na nusu. Anao dalili Abu Hanifa? Anao. Dalili yake ni nini? Ni aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Al-Imam Abi Hanifa asema, Mwenyezi Mungu asema katika aya hii, mama wa hamluhu, kubeba mimba, wa fisaluhu, na kuacha kunyonyesha, 30 shahra, ni miezi mingapi? 30. Abu Hanifa akairegesha hichi kipande cha 30 shahra katika kalima hii ya pili, wa fisaluhu, na kunyonyesha, yani muda wa kunyonyesha kwa Abu Hanifa ni 30 shahra, ni miezi mingapi? 30. Watu wa hesabu watuambie miezi 30 miaka mingapi? Miaka miwili na nusu. Alimamu Abu Hanifa asema kwa hiyo wafiswaluhu 30 shahra, kunyonyesha mama ni miaka miwili na nusu, ambao ni miezi mingapi? 30. Miezi 30 ni miaka miwili na nusu. Mwaka mmoja uko na miezi mingapi? 12. 12 plus 12 24. Bado mingapi? 6. Ukiongeza 6 itakuwa ngapi? 30. 6 ni nusu wa mwaka. Hayo ndo madhhabi ya al-Imamu Abi Hanifa. Lakini arrajih, kauli yenye nguvu katika masala haya kwamba mtoto atakuwa ni haramu yule mama akinyonya kwake, huwa kaulu aljamhur, nao ni kauli ya wanazuoni wangapi? Watatu, wale waliosema kwamba kuharamika ni lazima mtoto awe kwa miaka mingapi? Miwili. Na kuna hadithi nyingi sana zimetilia nguvu masala kama haya. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, kulitokea kisa Cha masala kama haya. Kulitokea kisa cha masala kama haya, kisa ambacho kimesumuliwa na Ba'jatu bin Abdullah al-Juhani, asema kwamba tazawaja rajulun minna, mtu katika kabila la hili al-Juhani, kabila la Juhani, alioa mraatan, akamuoa mwanamke. Mwanamke kama huyu alipoolewa, fawaladat lahu litamami sittati ashhuri, mwanamke akazaa baada ya kuolewa kwa miezi mingapi? Sita. Mwanamke ameolewa, baada ya miezi 6 kuolewa akafanyaje? Akazaa. Yule mumewe akawa na wasiwasi, akaona una habari, haiwezekani mimba ya miezi mingapi? Miezi 6. Mumewe akafanya wasiwasi, akafanya shaka, akaona huyu si mtoto wangu, mimi nimemuoa Ramadhan na hii ni Muharram, Safara amezaa, ni maana ni miezi mingapi? 6. Ule mume akapata dhiki, akaenda kumshtakia Saidina Uthman bin Affan wakati wa khilafa Saidina Uthman bin Affan. Alipofika kwa Saidina Uthman bin Affan akamwambia, mke wangu nimemuoa miezi 6 tu na amezaa tayari, hivi ninavyokuambia tayari mtoto amezaliwa. Saidina Uthman bin Affan akatuma mtu, nendeni mkamuite huyo mwanamke. Kenda kifuatiwa mwanamke kuletwa. Mwanamke alipojua kwamba mumewe amekwenda kumshtakia kwa Saidina Uthman na Saidina Uthman anamuita, mwanamke kama ule kutoka akawa anababaika, dhiki zimemshukia, akawa analia. Dada yake akamuuliza, ma yubki, ni kitu gani kinachokuliza? Akasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma lamasatni ahadun ghairahu mundu an ulidtu, mimi kuanzia nizaliwe sijaguswa na mwanamume mwingine yoyote isipokuwa huyu mume alionioa. Mwanamke asema maneno haya kwa huzuni, faliyaqdi llahu ma shaa, basi Mwenyezi Mungu ahukumu ile analotaka. Huku analia, anatembea yuaenda kwa nani? Kwa Sayyidina Uthman bin Affan ambaye ni amiri almu'minina wakati kama huo. Mwanamke kwa huzuni asema faliyaqdi llahu ma shaa, Mwenyezi Mungu atoe hukumu ile ambayo anayoitaka, lakini mimi hajanigusa mwanamume yote isipokuwa mwanamume kama huo. Walipofika kwa Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman akimwangalia yule mwanamke, Sayyidina Uthman akamuuliza, ni muda gani uliolewa na ni muda gani uliozaa? Mwanamke akasema nimezaa kwa miezi 6. Sayyidina Uthman pale pale faqadha alaiha birrajmi, Sayyidina Uthman akatoa hukumu kwa mwanamke huyu, bila shaka ni mzinifu, haiwezekani kuzaa kwa miezi mingapi? Miezi 6, apigwe mboko. Akatoa hukumu Sayyidina Uthman kwa kuwa mwanamke apigwe mawe. Fawasala al-akhbar ila Ali bin Abi Talib, habari hizi zikaenea Madina mpaka zikamfikia nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Faata Ali ila Uthman, Sayyidina Ali akaja katika tukio lile kwa Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Ali akamwambia, ya Uthman, malak, mbona wewe wafanya hivyo? Akamwambia, kaif ata'lamu shay'an, wajua kitu? Akamwambia, naam, amma qara'ta alquran ya Uthman, e Uthman, wewe hujaisoma Qur'ani? Sayyidina Uthman akamwambia, bala, kwa nini mimi naisoma Qur'an? Akamwambia, amma sami'ta kitab Allah, je, hujasikia hii aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mwanamke kubeba mimba na kuzaa ni miezi mingapi? Miezi 30. Hujasoma aya hii? Maana akamwambia bala, kwa nini nimesoma? Uthman bado hajafahamu. Kisha Sayyidina Ali akamwambia, wa amma qara'ta, hujasoma wewe aya nyingine inayosema Mwenyezi Mungu asema yurdi'na auladahunna haulaini. Aya nyingine katika Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu asema wamama wawanyonyesha watoto wao miaka mingapi? Miwili. Akamuuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu asema tuwanyonyeshe watoto wao miaka 2, na huku amesema Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr, kubeba mimba na kunyonyesha ni miezi mingapi? 30. Akamuuliza Mwenyezi Mungu ikiwa amesema yurdi'na auladahunna haulaini, wamama wawanyonyesha watoto wao miaka miwili. Akamuuliza fama bakia illa sittata ashhuri, haikubakia isipokuwa miezi mingapi? Miezi 6. Ikiwa mama atanyonyesha miezi miwili, na huku katika aya nyingine tumeambiwa 30 shahara, itakuwa imbaki miezi mingapi? Mama akinyonyesha miezi miwili, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, itakuwa kumebaki miezi mingapi? 6. Saidina Ali akamwambia ya Uthman, fadhaka aqallu lhamli, huo ndio uchache wa nini? Wa mimba. Yani mwanamke aweza kubeba mimba kwa miezi 6 na akafanyaje? Na akazaa. Uthman pale pale akainua mikono akamwambia ya Ali, ma fatintu lihadha, ewe Ali, sikuwa mimi nimelifahamu hili. Pale pale mwanamke kama ule akasamehewa na hukumu ya iliyotoka kwa Saidina Uthman kupigwa mawe. Huyu Ba'jata bin Abdullah al-Juhani alipokea hadithi asema, falamma raaitu alwalada, asema nilipoenda kumuona ule mtoto aliozaliwa, mal ghurabu bil ghurabi yani ashbaha bi abihi, yani mfano wa kurabu kumzaa nani? Kurabu. Mal ghurabu bil ghurabi, mfano wa kurabu kumzaa kwa kurabu, ashbaha bi abihi, amefanana ule mtoto na babake vile vile vile, babake akimkumbatia mtoto wake. Wajua baba aliposikia mama amezaa, yeye moja kwa moja hakukubali mambo haya, alikwenda moja kwa moja kutafuta hukumu kwa Saidina nani? Uthman bin Affan. Alipomuona mtoto akamuona mtoto ni vile vile, macho, pua, maumbile, kila kitu. Kwa hiyo ikathibitika kwamba kulingana na talmihi ya Qur'an, mama anaweza kubeba mimba kwa miezi 6 na akafanyaje? Na akazaa. Kwa hiyo haya ni mafunzo, tuweni makini sana wakati tunapotokezewa na masala kama haya. Hadithi hii inatilia nguvu kwamba kunyonyesha ni muda gani? Ni miaka 2. Inatilia nguvu kauli ya jamhur alulama. Dalili nyingine iliyotilia nguvu kauli ya jamhuri alulama ni kisa cha mraatu Suhail, mraatu Abi Hudhaifa, mwanamke wa nani? Wa Abi Hudhaifa, akiitwa Sahalatu bintu Suhail. Huyu Sahalatu bintu Suhail alikuwa na mtoto akimlea nyumbani kwake huyu mama, yeye pamoja na mumewe akiitwa Abi Hudhaifa. Huyu mtoto alikuwa ni mtumwa wa Abi Hudhaifa. Kisha Abi Hudhaifa akamwata huru huyu mtoto, akawa si mtumwa tena, lakini akawa bado huyu ghulam yuko katika nyumba ile ya maula wake Abi Hudhaifa na mkewe Sahala bintu Suhail. Mtoto akuwa, mtoto akawa barobaro, umri wa baligh, amekuwa barobaro, na akawa yule kijana ameachwa huri, si mtumwa tena, akawa huingia pale nyumbani kwa mazoea yake kuanzia mtoto, huingia mlango wa mbele akitoka kwa mlango wa nyuma, yuko akaa sitting room mwenyewe afanya shughuli zake, yuko nyumbani. Sasa kwa kuwa amekuwa barobaro, kifua kimefura mtoto kama ule, na mwili umekuwa ni mwili wa kiume, huyu Abi Hudhaifa akawa kila akiingia pale nyumbani akimwona yule kijana ankaa, yeye akawa hasikii tena furaha, ana wivu. Na hivi ndio mwanamume atakiwa awe, lazima tuwe na wivu. Mimi si dayuthi bwana, ukitokuwa na wivu utakuwa nani? Utakuwa dayuthi. Maana mazuri sana. Abi Hudhaifa akimwangalia kibarobaro kimeanza kufura kifua, kimeanza kufura panya wa mikono, kimekuwa kibarobaro. Abi Hudhaifa akiingia nyumbani akimwona vile amekaa akawa hana furaha. Mkewe Sahala akalihisi ile, akaona mume wangu kila akiniona huyu uko nyumbani akawa hana furaha. Sahala kwa kuwa ni mwanamke anapenda ndoa yake iendelee na mumewe, hapendi kuona mumewe anapata maudhiko, yuaudhika. Akatoka paka akenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna Salima qad balagha ma yablughu ar-rijal, Salima amekuwa barobaro, amefika kufika yale anaowafikia wanaume, amekuwa mwanamume. Yaqilu ma aqaluhu, anayafahamu yale anayoyafahamu wanaume, anajua mambo Salim sasa. Ya Rasulullah, wa inna Abi Hudhaifa, na mume wangu Abi Hudhaifa, yagharu minhu, anaona wivu na abi kumuona uko pale ndani ya nyumba, nifanye nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ardhihi, mnyonyeshe. Yaharumi alaik, ukimnyonyesha huyu Salim atakuwa kwako wewe nani? Ni mamake, itakuwa ni haramu kwake. Sasa barobaro anyonyeshe tena hapo kizaazaa. Abi Hudhaifa ana wivu kumuona uko nyumbani. Haya sasa mkewe afungue titi na kifua ampe anyonye, Abi Hudhaifa itakuwaje? Hayo mambo yaingia akilini. Ulama wanasema masala haya, nasema yamkinika kwamba Abi Hudhaifa, mke wa Abi Hudhaifa Sahala, alimkamulia katika chombo kisha akampelekea, akafanyaje? Akanywa, ndio ikawa ni haramu kwake. Wanafanya taalim kwa sababu katika hadithi haikuja kaifia, namna gani alimnyonyesha. Alqadhi katika ulama wa fatwa katika masala ya fiqh wanasema yamkinika kwamba alikamua kisha akafanyaje, akampelekea akanywa, na hii iko sawa, si lazima kunyonya kwenyewe kuwe ni kwa iltiqamu thadyi, kulitia mdomoni lile titi. Hata mama akikamua akakunyonyesha ukashiba, akamua akamnyonyesha ni mtoto akashiba, basi tayari ile inaingia katika kwamba alibaratu, mazingatio ni maziwa, si kutia titi mdomoni. Tutakuja kueleza huko mbele masala kama haya. Mazingatio ni kwamba amekunywa maziwa na ameshiba, si kutia titi mdomoni, ndio mazingatio ya kuharamishwa. Tayib. Sasa Sahala akamnyonyesha Salim, na baada ya kumnyonyesha akawa ni mtoto wake. Ulama wanasema kwa nini hapa aliruhusiwa huyu Salim wakati Salim ni barobaro miaka 18 17, anyonye titi la au anyonye maziwa ya, na ikawa kwake ni haram? Ulama wanasema nyonyo hili lilikuwa ni khas kwa nani? Kwa Salma. Ilikuwa ni khas kwa nani? Kwa Salma. Haiwezi hii sharia hii, kuna mambo mengine katika sharia yanakuwa ni khususia, ni kama yule mmoja alimwingilia mkewe katika Ramadhani, alimwingilia mkewe katika, naeleza masala ya khususia, alimwingilia mkewe katika Ramadhani. Baada ya kumwingilia mkewe akamwambia, ya Rasulullah, nimemwingilia mke wangu Ramadhani. Mtume akamwambia, itabidi uache mtumwa huru. Akamwambia sina. Basi itabidi ufunge siku 60. Akamwambia, ya Rasulullah, licha kufunga siku 60, hiyo siku moja imenishinda balani hizo, nitaweza kukamilisha siku 60 ya Rasulullah? Mtume akamwambia, basi lisha maskini wangapi? 60. Akamwambia, Rasulullah, uko nyumbani utafuta chakula, mimi nitaweza kulisha maskini 60? Mtume akaketi pale pale, mara akaja mtu na chakula, Mtume akampa, akamwambia basi chukua hii, nenda kalisha hao maskini 60. Akamwambia Rasulullah, hao maskini 60 wakulisha, mimi mwenyewe nataka kula mimi. Mtume akamwambia hatakuwa, ende ukale wewe. Tuko pamoja? Lakini hizi ni hukumu khas, Mtume alizihusisha kwa hawa watu. Yule mwingine alifanya zinaa, ahkamu khas, hizi ni hukumu zilizohusishwa, haziendi kwa wengine katika sharia, ulama wamezihusisha. Kuna mmoja alifanya zinaa, baada ya kufanya zinaa akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume badala ya kumpiga mboko 100, alikuwa ni barobaro, akimwangalia hali yake ni kidhaifu dhaifu hiki, Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha karara la mtende lenye karara 100. Sijui karara unasema ni nini? Mtende kama ficho lenye ficho ngapi? 100. Akapigwa moja tu pa, ikawa tayari shakamilika ngapi? Anda zake. Lakini hizi ni ahkamu khas. Unasema kuna ahkamu ambazo kwamba zimepatikana katika sharia na ni khas. Kama yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mingi ambayo Mwenyezi Mungu amemhusisha yeye peke yake bila katika sharia kuhusika sisi. Mtume alioa wake 13 kwa wakati mmoja akiwa na wao. Sisi turuhusiwa? Turuhusiwa? Sisi sisi ni mathna wa thulatha wa ruba. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake, nasaba zetu haziwezi kuenda isipokuwa kwa watoto wetu wa kiume. Mtoto wako wa kiume ndio ataendelesha nasaba yako, ndio atakuwa ni katika ukoo wako. Tumefahamiana? Ikiwa wewe ni Mburushi, ukienda ukiwa nasaba yako ya Kiburushi, taja Burushi kwa sababu tuko Burushi, msivawe wa Burushi. Ndio kwa ni Mburushi, nasaba yako iende Kiburushi, basi ni wewe watoto wako wa kiume ndio watakaoendeleza nasaba yako ya nini? Ya Kiburushi. Ikiwa wewe ni Mbajuni, nasaba yako ya kiume ndio itakaoendelesha nasaba yako ya nini? Ya Kibajuni. Lakini wa kike hawapo katika nasaba yako. Lao utamuozesha kabila nyingine, basi ule mtoto wako wa kike atakachokizaa hakitakwenda kwa nasaba yake yako, itakwenda kwa nasaba ya ule aliyofanyaje, alomuoa. Isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake ni khas, imehusishwa kwa mtoto wake wa nani? Wa kike, ambao ni nani? Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni khususia katika sharia, ulama wamezielewa. Hata kuna wengine wameandika vitabu hasa kueleza khususiyati sharia, yale mambo yaliokuja kikhawas katika sharia kwa Mtume, yaliokuja kikhawas katika sharia Mtume kuyahusisha kwa baadhi ya maswahaba. Tayib. Na wakati mmoja, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki, tuko katika kujenga hoja ya kuwa nyonyo lenye kuharamisha mtoto kuwa ni ule mama awe ni mamake ni miaka mingapi? Lazima awe miaka chini ya miaka, akishakupita miaka miwili huyo hazingatiwi tena. Tayeb. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashafariki, alikuja bwana mmoja katika mabadui wa kutoka mashamba, fadakhala almadina bimraatihi, akaingia Madina pamoja na nani? Na mkewe. Wakanat hamila, na mke wake alikuwa na mimba. Ndio bwana katika mabadui akiingia Madina na mkewe, na mkewe alikuwa na mimba. Fawada'at, ule mke kwa bahati nzuri akazaa ndani ya mji wa nini? Wa Madina. Alipozaa, kwa mke akizaa, fatawarrama thadiyaiha, yale matiti yakafura, yakawa hayatoi maziwa. Sasa ule bwana kwa kuwa matiti hayatoi maziwa na mtoto hahitaji nini? Kunyonya. Yule bwana kwa kuwa ni mbadui, ajua mambo ya wanyama, ngamia akizaa yaweza akaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, pengine hata siku ya nne akawa hajatoa nini? Maziwa, na mpaka akamuliwe, na akikamuliwa yale maziwa kutoka kwa tabu, kisha ndo azoee atoke. Kadhalika ng'ombe, wale waliofuga mifugo wanajua haya, mbuzi hivyo hivyo, huwa hayatoki siku ile ile, pengine mpaka siku ya pili, siku ya tatu. Na hiyo siku ya pili, siku ya tatu pia lazima yawe yavutwa yavutwa vutwa. Sasa mama akawa hatoi maziwa. Sasa yule babu akaona na habari, maziwa haya hayatoki, mbona mtoto wangu hapati maziwa? Akainama yeye, akalitia titi mdomoni ili kufanyaje? Kulainisha maziwa yafanyeje? Yatoke. Akavuta, akanywa tama la kwanza, akavuta akavuta, akanywa ntamu. Jamaa akaona raha, akaendelea, akanywa akanywa akanywa, ili kulainisha yale maziwa yapate kufanyaje? Kutoka. Baada ya kuwa ametia kichwa kwenye kifua na huko akaendelea kunywa maziwa kama yale, basi baada ya kumaliza akahisi, kuna habari, mimi nimekunywa maziwa tena si kidogo, tena yale maziwa ya kwanza ya tamari, yale mavito mazito ndio ameyavuta yeye. Akafanya shaka, kesi ikatukuliwa Mpaka kwa Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa al-Ash'ari ni katika masahaba, ni katika ulama usahaba, ni katika wanazuoni wa masahaba. Kesi ilipofika kwa Aba Musa al-Ash'ari, Aba Musa al-Ash'ari akamuuliza yule, akamwambia Aba Musa al-Ash'ari alipofikiwa kesi kama ile, akamuuliza akamwambia, aradha'ta, umenyonya? Akamwambia naam ya Aba Musa, ana radha, mimi nimenyonya. Aba Musa akamwambia, banat minka mraataka, jua kuanzia sasa mke wako ameatikika na wewe, amekuwa hufai tena kufanyaje? Kumwoa, kwa sababu ashakuwa nani? Ashakuwa mnyawe mamako kwa kunyonya. Aba Musa akatoa fatwa hii, habari zikamfikia Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Aba Musa shamuharamisha mwanamke, amwambia huyu mamako sasa hufai tena kufanyaje? Kumwoa. Mbadui akapata taabu, akawa na dhiki, itakuwaje mke wangu ninayempenda? Jumla ya kufanya yote hayo, usifikiri mambo ya matezo, utukue titi la mkeo ulinyonya na latoa maziwa huku wewe hunywa, ni ishara ya mahaba yaliyokuweko kwa huyu mbadui kumpenda nani? Kumpenda mkewe, ni ishara ya mapenzi. Sasa mbadui alipopewa fatwa hii na Aba Musa al-Ash'ari akaona kisunzi kimemshika, mimi sifai tena kumua mamangu yule, sasa mke wangu tena, ishakwisha mimi na yeye. Pale pale habari zikaenea Madina, zikamfikia Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Habari zilipomfikia Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akamuuliza Aba Musa al-Ash'ari, akamwambia ya Aba Musa al-Ash'ari, aradhi an tara hadha al-ashmat, we Aba Musa wafutu wamuona huyu jibaba liloshiba la kisawasawa, hili dume ni kijana cha kunyonya, ni kijana mtoto amenyonya, kwa hiyo atakuwa mamake. Aradhi an hadha al-ashmat, hili jibaba waliona ni kijana cha kunyonya, yule mwanamke atakuwa mamake. Aba Musa al-Ash'ari akamjibu naam, naona hivyo mimi. Akamwambia la, si hivyo. Akamwambia innama yuharrimu min ar-radha'i ma yambutu al-lahmi wal-'idhami, linaloharamisha katika kunyonya ni nyonyo ambalo litameza nyama na mifupa, litakuza nini? Mifupa, ambalo huwa makana fil haulain, ni nyonyo lililokuwa katika miaka mingapi? Katika miaka miwili. Pale pale fafatina Aba Musa al-Ash'ari, Aba Musa al-Ash'ari akafahamu. Faqala Aba Musa, Aba Musa akasema maneno haya, la tasaluni an shay'in, bas kuanzia leo msiniulize tena mimi masala ya kisharia kama haya. Wa hadha alhibru baina adhharikum, na huyu mti au kigogo kama hiki yuko mbele yenu, nendeni mkamuulize nani? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala al-Jassas, asema al-Imam al-Jassas katika Mufassirun al-Quran asema wa hadha yadullu, na hili linajulisha ala annahu raja an qawli al-awwal ila qawli Ibn Mas'ud. Ye Aba Musa al-Ash'ari amerudi kwa kauli ile ambayo kwamba yenye nguvu kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hiyo nyonyo litakalo haramisha mtoto kwa kuwa yule mama awe ni mamake na wale dada wawe ni dada zake na yule baba awe ni babake wa kunyonya, ni nyonyo lililokuwa chini ya miaka mingapi? Miwili. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ningeomba tukomee hapa, kama kuna sual katika haya tuliyoeleza, suala moja mbili, inshallah tuweze kufafanuliana zaidi inshallah. Kabla hujauliza sual, ngoja tukuletee mic inshallah, ili watu wote wapate kulisikiliza suala vizuri. Isitoke hiyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana usoma mimi kama ni mdogo yo madrasa. Niliambiwa wake na mwalimu wetu
Rashid, kamera. Naam.
Wakati ndogo nasoma madrasa miaka 9 hivi. Niliambiwa wake Mtume ni 11, vipi kwa 13 na wake 11.
Nani amemsikia?
Wake ya Mtume aliposoma madrasa Mashafi Anwari, hata wake ya Mtume 11, vipi kwa 13, wake 13.
Hebu liregelee hilo swala, mimi sijasikia.
Imekuwa ni
Ngojeni kwanza, unajua mimi kidogo ninachoka, akili yangu kidogo iko mbio. Hebu shika hiyo speaker unieleze, itakuwa rahisi kwangu. Oh. Asema wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma 11, inkiwaje wamfika 13? Mimi nitaja 13. Ah? Basi mimi ninapitikiwa. Ah? 13? Ah ah. Ah ah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, imerudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi? 13. Na katika hao 13 kuna ambao aliwaacha, kuna wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha, na kuna ambao aliendelea nao kwa ndoa sawa sawa, wengine wakafa kabla ya kufa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alioendelea nao kwenye ndoa ni wake 11 kwa wakati mmoja akiwa na wao kwenye ndoa, lakini idadi aliowaoa ni 13. Idadi ndoa alizofunga Mtume ni wake 13. Aliokuwa nao kwa wakati mmoja kwenye ndoa ni wake 11. Aliyokufa Mtume akifa, waliomkalia eda ni wanawake 9. An tis'i niswati wafatul Mustafa khuyyirna fakhtarna, abiati kama hizo zinaendelea. Waliomkalia eda Mtume ni wanawake wangapi? 9. Wallahu a'lam. Suala lingine inshallah.
Assalamu alaikum. So swala hapa ni babangu ameoa mke wa pili, na huyo mke wa pili alikuwa yuko na watoto alizaa na mwanamume mwingine kabla achike kule. Je, hawa watoto wa huyu mama naruhusiwa kuwaoa ama siruhusiwi kuwaoa?
Tayeb. Suala zuri sana. Babake alioa mke mwingine, lakini alipomuoa ule mke tayari ana nani? Ana mabinti. Je, yeye afaa kuwaoa wale mabinti? Wewe kama mtoto wa babako, wale si dada zako, kwa sababu hawajazaliwa na mamako wala hawajazaliwa na babako, wale ni wanakambo wa babako. Sasa wewe je, wafaa kumuoa mwanakambo wa babako? Tayib, yafaa. Lakini yeye baba hafai kufanyaje? Kuwaoa. Wewe umeruhusiwa kuwaoa wale, lakini yeye baba hafai kufanyaje? Kuwaoa kisharia. Wallahu wa rasulu alam. Tayib, suala lingine inshallah.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama umesema mwenye amezini Mtume amemchapa, yani matawi 100 mara moja, kuna judgment yenye Mtume Ayub amefanya ya kwamba waqul biyadika dhiqfa wakati nini fadrib bihi wala tahnath. So kuna hiyo judgment, lakini umesema mwenye amezini hiyo judgment ni yake peke yake.
Tayib, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpiga ule sahaba karara la mtende, na ikawa ni khasu peke yake, na hukumu ya zinaa imekuja kwa kila mtu, si ndio? Si nasema hivyo? Na wakwambia kuna masala ya kisharia mengine yanakuwa nini? Ni khas, yamehusishwa kwa yule na lile tendo kwa yule peke yake. Kama mfano masala ya kufanyaje, ya kunyonyesha. Salim ni barobaro wa miaka 17 18, lakini hii ni hukumu ilikuwa Mtume ameijawizisha kwa Salim peke yake, ni khas.
Kwa hiyo kuna masala mengine ulama wameeleza, hasa masala kama haya ya khususiyati shar'i, masala ambayo ni khasi kwa nini? Kwa kisharia. Kwa hivyo hili hatuwezi sisi kusema mtume alifanya hivi na sisi tutafanya hivi, kwa sababu hili ulama wote wameafikiana kwamba hii ilikuwa ni khas kwa huyu. Kama yule aliopewa chakula cha maskini 60 akasema mimi mwenyewe nahitaji, mtume akamwambia haya, nenda kale. Lakini ile sio kama basi na wengine wote kama hahitaji pia hivyo hivyo, ile ni khasi kwa yule peke yake. Nimejaribu kueleza kimifano na wanazuoni wameeleza mingi sana, yako mambo mingi sana ya khususiyati ya upande wa kisharia. Wallahu a'lam. Suala la mwisho inshallah. Naona habibi hapa na swala inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Swala la Sheikh, tunashukuru kwa darasa amefafanua vizuri na imani kwamba Waislamu wote wamefaidika na wale ambao pia watakuwa wanaziangalia na kuzingatia. Hii swala nilionao mimi na nauliza kwa niaba ya wenzetu baadhi, na hakika hili swali liko kwenye kichwa changu. Ni mara ngapi mama akimnyonyesha mtoto, yule mtoto anaweza kuwa ni mtoto wake kwa kumnyonyesha? Naomba kulirejelea hili swali ili wenzangu wanielewe, sababu sasa umetufundisha kwamba hukumu ya kunyonyesha. Sasa yule mama akiamua kumnyonyesha mtoto, swala ni mara ngapi? Mara moja, mara 10, mara ngapi akinyonyesha yule mtoto, yule mtoto anaweza kuhesabika ni mtoto wake?
Jazakallahu khair. Sasa suala lilouliza ni mara ngapi mtoto akinyonya? Akinyonya mara moja tu au mara tatu au mara tano? Kuwa na mimi katika silsila ya darasa hili, hili ni darasa la silsila. Jana tulianza masala ya kunyonyesha, leo tumeingia ndani, kesho tuazama kabisa huko ndani ndani kabisa masala ya kunyonyesha. Hayo yote ni nukat ambazo zinakuja. Je, ni mara ngapi mtoto akinyonya ndo atakuwa ule mama ni mamake? Swala lake ni hilo. Hilo sitakujibu kwa sababu ninakuomba uje katika silsila ya darasa letu ndo utapata kifungu baada ya kifungu. Tayeb. Rashid, nenda kasikie uje utuulize kwa sauti tusikie swala la mwisho. Chukua mic. Mbona umetoa hii? Haitoki hapo.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mwanamke ana mimba, yule mtoto alikuwa mzaa, wewe kama baba ulikuwa kwa juu ambao kijana mtoto wako si je, anakurithi?
Asema amemuoa mama ana mimba. Je, ule mtoto ambaye alikuwa na mimba ule mama atakurithi? Suala. Kwanza, masala ya khilafu ya ulama, mwenye mimba hatoki katika njia ngapi? Mbili. Ima mimba kama ile anaye bwana au mwanamke yote atakuwa hafai kufanyaje? Kuolewa, kwa sababu mimba ile ana bwana. Au ima mimba kama ile hana bwana, lakini bwana mwenyewe amemuata akiwa na nini? Na mimba, atakuwa kwenye nini? Kwenye eda la mimba mpaka azae, hafai pia kufanyaje? Kuolewa kwenye eda la mimba. Au njia nyingine, mama kama yule, mimba kama ile haijulikani mwenyewe ni nani, mafahamu, anayemjua ni yeye mama, yani ni mimba ya haramu. Hapa katika suala hili, mwenye mimba ya haramu, je, wafaa kuolewa? Ulama wamezungumza akwali nyingi sana juu ya jambo kama hili. Minal ulama, wanazuoni wameharamisha hilo, mwanamke mwenye mimba kufaa kufanyaje? Kuolewa. Ziko kauli za wanazuoni, madamu mimba haijulikani ya nani, hafai kuolewa mpaka azae, kisha ndo aolewe, kwa sababu wana hoja nyingi. Hoja nyingine ni kwamba Lao kama angalikuwa ni bwana ule amemuoa amemwata, angalikuwa kwenye eda, kwa hivyo akae kukimbia ile kuchanganyika, kwa sababu mtoto hula na huchukua maumbile yale, baba akimuingilia kuna athari fulani zitamfikia yule mtoto kuchanganyika. Sasa kuna akwali nyingi wanazuoni wamezungumza kuharamisha hili la ndoa mwanamke akiwa na nini na mimba, lakini kwa madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i ni halali mwanamke akiwa na mimba kufanyaje? Kuolewa. Nasema awwaluhu sifahun wa akhiruhu nikah, mwanzo alifanya uchafu. Sasa kama kuna mtu amesimama ataka kumstiri kumwoa, basi amuoe. Pia hii ni kauli ipo ya kufaa kuolewa. Sasa huyi kauli ya kufaa kuolewa ndio tunakuja katika swala lako. Ikiwa mtu amemuoa na ule mwanamke ana mimba na ile mimba si yake, je, akizaa ule mtoto atamrithi? Harithi, kwa sababu yule sifanyaje, si mtoto wake. Kwa sababu si nani? Si mtoto wake, babake hajulikani, babake amjua yule mama. Na hata akiwa yeye ndiye baba aliotia mimba ile ya haramu, baada ya miezi miwili mimba ishaingia, akaona haraka haraka tustiriane, lakini mimba tayari ipo, ule mtoto si wako wewe, hafai kukurithi ule mtoto, wala wewe hufai kumrithi, wala hafai kuitwa kwa jina lako, ni haramu kwa masala haya ya kisharia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sumia lighairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu haramun alayhi, mwenye kuitwa jina lisokuwa jina la babake naye ajua kwamba huyu si nani, si babangu, faljannatu haramun alayhi, pepo kwake nini? Ni haramu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. La, naam, naam, mpelekee mic itafika.
Hii swali imekuja kutoka kwa swali. Wanawake wengi huzaa bila kuolewa, hapo katika jina la baba.
Jina la baba au babake mwenyewe. Au asema kwamba wanawake wengi huzaa, alafu baada ya kuzaa yeye akamuita mtoto jina la babake, akamuita mtoto jina nani? La babake. Sitakuwa ndugu yake, sio? Sitakuwa ndani ndugu yake. Katika sharia ulama wanasema masala haya, mtoto ikiwa hana baba hafai kuitwa jina la baba mwingine yoyote, hata babake yule babake mtoto hafai kumuita, isipokuwa ikiwa kuna masalih. Masalih ni nini? Huyu tukumuita jina la Abdullah, Abdullah gani? Akija katika kufanya registration ya KCSE, ya KCPE, ya education atapata tabu, kana ID. Akija kufanya registration ya ID atapata tabu. Akija kufanya registration ya passport atapata tabu. Allahumma iwe kwenye nchi hilo liko limewekwa, kuna watoto hawana baba wajulikana, ikiwa nidhamu hiyo iko basi atapata tabu kwa njia hiyo basi. Lakini ikiwa huenda pengine kwa kuzingatia hilo na mtoto utakuwa tumemtesa, basi kwa sheria hiyo itakuwa imefaa kwa njia ya dharura ya zile stakabadhi ambazo yule mtoto asifanyaje, asizikose. Lakini ikiwa hakuna dharura hiyo, haifai kuitwa jina la baba yoyote, hata kama yule mbabu wake kwa mama. Lazima ulama wamesema aitwe fulanu Abdullah, fulan Abdullah, ha? Mja wa Mwenyezi Mungu tu. Wamesema aitwe fulanu Abdullah. Kama utamuita jina lolote kale, utamuita Abubakar, muite Abubakar Abdullah. Kwa hiyo ma Abdullah ni wingi watakuwa, sio? Mwenyezi Mungu atuhifadhi vizazi vyetu na dada zetu. Naam.
Ikiwa mtu anafanya istimtaa na mke wake, yani katika hali harakati, na akanyonya yale maziwa, vipi anasema ile
Ustadh, asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Hii katika ile hizo masala ya mirathi. Sio kama huyo mtoto
Speaker yake vizuri eh?
Kama huyu mtoto sasa amezaliwa nje ya ndoa, lakini baadaye akafanya vipimo hizi ishu za mambo ya DNA, fanyiwa vipimo julikane yule baba ambaye ndiye babake, kuitwa kwa jina la huyo baba kweli, aweza fanya mjadala.
Asema kwamba mtoto mama aloingizwa mimba nje ya ndoa, kisha baadaye alipozaliwa ule mtoto kukafanywa vipimo kuonyesha kwamba huyu je, aliomuoa babake ama si babake. Vipimo vikathibitika kwamba huyu baba aliomuoa baada ya mimba ni nani? Ni babake. Je, atamrithi? Hamrithi. Hakuna kurithi, kwa sababu mazingatio si DNA. DNA twaitumia kutusaidia kwa njia ambayo itaka kuthibitisha kwamba huyu mtoto ni wake ama si wake, ikiwa tayari ule baba alikuwa ndani ya nini, ya ndoa. Mathalan, mimi niko na mke, mke wangu amepata mimba, na mshukushuku huyu mke wangu, mbona siku hizi namuona ana mabadiliko fulani na fulani na fulani, ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inawezekana hii mimba pia si yangu, hii mimba pia si yangu, mimba ni ya fulani, kwa sababu naona ana mazungumzo sana na fulani, mpaka kwenye simu naona amemuita fulani baby, mpaka nimeona message za mapenzi. Basi hata hii mimba na shaka si nani, si yangu, maanake atakumwaja muite fulani baby, amwambie I love you, hii mimba pia si yangu. Sasa hapo DNA ndio itafanyaje? Itasaidia kubainisha kwamba hii mimba ni mtoto ni wako ama si wako. Lakini yajulikana wazi 100% kwamba huyu alikuwa na mimba ya miezi 3 au miezi 4, kisha wewe ndio ukamuoa, kisha wewe ndio ukafanya DNA kwamba mtoto yule awe ni wako. Atakuwa ni wako kwa sababu wewe ndio ulimtia ile mimba, mafahamu? Atakuwa ni wako wa haramu, lakini si wako wa halali wa kisheria. Kisheria hauna mtoto, na DNA itaonyesha kwamba yule mtoto mzalikana na wewe. Wallahu a'lam. Kwa nini DNA hairuhusiwi Kiislamu? Kwa njia ipi? Na kujibu ndo na kujibu. DNA yaruhusiwa tena Kiislamu 100%. Na kabla ya DNA, DNA ni tatawur na ni teknolojia ambayo Uislamu umeikubali. Na kabla ya DNA kulikuwa na DNA ya qiyafa, wanaita alqiyafa. Qiyafa nini? Kuna watu Mungu alikuwa amewapa kipaji, akikuangalia tu, hata kama nyinyi babu zenu ni watano ni wasita, kwamba wewe na huyu damu zenu mmoja. Zamani kulikuwa na watu wa aina hiyo, mpaka alipokuwa katika habari kama hizi Usama bin Zaid na babake Zaid bin Harith walipokuwa wamelala wamejifunika miguu wameata wazi, sahaba mmoja anayojua mambo ya kiafa akaangalia ile miguu. Usama ni mtoto na babake wamelala pamoja, akaangalia miguu akawajua miguu hii na miguu hii yatoka katika mtu mmoja, kuweza kufananisha. Kwa hivyo ulama DNA ameikubali kisheria na yatumika kwa njia kama hii nilokuambia, ya kwamba wewe uko kwenye ndoa na mkeo na mkeo amepata mimba, ukamtilia shaka mkeo, DNA itakusaidia pale. Lakini sio mimba, mke ashapata mimba nje, kisha wewe ukamuoa, kisha ukaenda kufanya DNA ukataka kuthibitisha yule mtoto ni nani, ni wako. DNA hapo haitasaidia kwa sababu asli ishajulikana 100% kwamba yule mtoto alikuwa sio nani, si wako, si halali yako. Ha? DNA yafaa kupitisha? Masala ya hadi ni masala yamezingatiwa sana katika kuondoa shubhat. Hadi haipitishwi isipokuwa kwa mashahidi. DNA haiwezi kusimama msimamo wa mashahidi wanga, maanake hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idra'ul hududa bishubuhat, iepukeni hadi mbali sana, kwa kuna shubha kidogo tu hadi huondolewa. Kwa hivyo DNA peke yake haiwezi kusimama msimamo wa mashahidi wangapi? Wanne, tukasimamisha hadi, haiwezi. Lazima kupatikane mashahidi, na shahidi na mashahidi wale wanne lazima sema sisi tunatoka ushahidi kwamba wamefanya, la, mpaka asikizwe mmoja baada ya mmoja, kisha wafanane wote maneno yao.
Yule akifeli kidogo tu, basi hadi hakuna hadi. Akifeli kidogo, mmoja tu akifeli, hadi ya mashahidi watatu pia hawatoshi. La ilaha illa Allah al-azim al-halim,